Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nai. Ila jamani, hii dunia. Tuko hapa na Nai official Nai. Nai bwana akiwa gym. Video yake hii imeweza kuzua gumzo sana, hii video ya Nai akiwa gym, na komenti za watu zimekuwa ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba kigodoro cha nyama, kigodoro cha nyama, Nai namjua vizuri, kalio lake kama la cutting master tu. Yakaja akasema kwamba unaweza sema anafanya mazoezi kumbe fungus zinazingua. Yakaja akasema kwamba kuna ulazima gani kuweka kalio hapo? Kwa sababu kwamba juhudi yote hii ni kwa ajili yetu tu wanaume, ili tuvurugwe tupigwe pesa. Yakaja akasema kuna janaume linatamani kuwa bomba. Yakaja akasema akili zangu eti natamani ningelikuwa hiyo chuma. Anasema sema na mimi ni kamalaya kweli kweli. Kwa sababu kwamba alafu eti humfiki kwamba alafu eti anasemaje huyo? Maandika kidogo mambo ya mapenzi ya jinsia moja hapa. Kwa sababu kwamba zoezi analolifanya hapo kitaalamu linaitwa Bitcoin. Hasa kwamba linaongeza misuli kwa wanaume wanao kwamba kwa mwanaume anayeangalia kisha atawekeza kiasi fulani cha pesa kwa mfanya mazoezi. Anasema ili siku zijazo zoezi lihamie kwa mwanaume. Okay. Akaja akasema pia kwamba kwani kuna hiyo kuwa hiyo chuma inabidi nisomee nini jamani? Akaja akasema vyuma vinapata kutu kwa sababu yenu jamani huko gym. Akaja akasema pia kwamba natamani ningelikuwa hicho chuma jamani mimi. Akaja akasema kuna mtu anatamani hiyo chuma ndo angekuwa yeye. Akaja akasema kwamba wasisahau kuosha hilo bomba make ataacha harufu. Akaja akasema pia kwamba ni nasemaje huyo? Anasema kwamba nimeshakulipia gym uanze Jumatatu, akamtagi hapa anaita Rebecca Sweet Cake. Huyu akaja akasema kwamba kesho naanza kwenda gym sure. Huyu akaja akasema pia kwamba jichanganye hapo utasikia gesi imeisha, sina hela ya kodi. Kwamba bwana ukijichanganya kidogo tu utasikia kodi imeisha na sina hela ya kodi. Huyu akaja akasema pia kwamba maskini uko wazi mwa. Ana maana gani huyo? Huyu akasema kwamba umalaya tu ila wewe kutwa kuposti. Okay. Kwa sababu kwamba kuna mtu anaingizwa kwenye mfumo hapo. Kwamba bwana ukiona hivyo maana yake kuna mtu ambaye anaingizwa kwenye mfumo soon. Huyu akaja akasema pia kwamba back problem for no reason coming. Mwingine pia akaja akasema siku hizi mifereji ya maji inazidi kuwa mikubwa kwa sababu ya mafuriko. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi ndo hilo chuma hapo. Kwa sababu kwamba da alikuwa anawashwa akaona jikune kwa chuma. Huyu akaja akasema marinda yanapigwa pasi. Kwa sababu kwamba demu wako bonge akifanywa hivyo akifanya hivyo anamwaga utumbo. Huyu akaja akasema pia kwamba kichwa cha habari cha gazeti la Udaku kesho chuma yara Haya bwana, huyu akaja eti kichwa cha habari cha gazeti la Udaku eti inasema chuma yala kalio. Huyu akasema pia kwamba soko gumu sana linatoka watoto wa mwaka 2000 bila videos za hivyo tutamsahau. Kwamba bwana soko sasa hivi ni gumu linataka watoto wa mwaka 2000 tu. Manake hawa wa 90 90 wasipofanya hivyo wanasahaulika. Do. Huyu akaja akasema hii ndo post ambayo Dulayo amechelewa kucomment. Kwa sababu kwamba ndo maana Mario aliimba dapa gumu sana. Huyu akaja akasema trainer kazi tunayo aise. Kwa sababu kwamba walishapita kwa bibi Nyau mpaka kwa Mpalange. Huyu akaja akasema kwa namna hii wanaume, kwa sababu kwamba mnapostigi wa nini hawa? Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba injini ya Suzuki ipo kwenye guta. Eti injini ya Suzuki ipo kwenye guta. Inafanya nini jamani? Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba wataalamu wa mazoezi vipi hili zoezi linasaidia nini?
Huyu akaja akasema uvivu tu wa kujikunia gunzi la mahindi. Huyu akaja akasema pia kwamba anaongeza mpasuo kwa sababu kwamba anampa Poshi pole, nadhani Konde ameshaona hii kwamba bwana Harmonize akiona hiyo kitu basi lazima Posh Queen asalitiwe, lakini Nai bado kwa vitu ambavyo anavitaka Harmonize, mizigo zile za Harmonize, Nai bado sana. Bado sana. Yakaja akasema pia kwamba mnampostiji wa nini huyu jamani? Yakaja akasema pia kwamba kutoka alo eti nani ana namba yake hapa, kuna teni limezagazaga. Yakasema pia kwamba kusingiz anasemaje? Yakasema pia kwamba ila ana kijambio. Yakaja akasema mtaro huo break hakuna huko, kwa sababu kwamba makeup gym wigi. Yakaja akasema pia kwamba jua kali sana hapa Kenya, natamani kuwa hiyo chuma jamani. Wasagaji wa unga utawajua, wasagaji wa unga utawajua tu. Wanapenda msuguano kila mahali. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba malaya tu kuoga. Yakaja akasema kuhangaika kote huko unakuja kupata sponsor mwenye kwamba mwenye kitambi na haendi gym. Kwa sababu kwamba kuna mtu anatamani angelikuwa hilo chuma hapo kati. Yakaja akasema mtaro unasaga mashine kubwa na ndogo. Yakaja akasema sasa kulikuwa na ulazima gani jamani kuegemea hapo? Yakaja akasema maisha magumu sana nyie. Sasa kwamba kuna watu wanatamani kuwa kama hiyo chuma. Yakaja akasema pia kwamba sasa kama ana fangasi ndo lazima ajisugue hapo. Anasema kwamba si atoe Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba natamani mimi ndo niwe hiyo chuma hapo nyuma. Akili ishaanza kutafuta maeneo, kwamba akili ishaanza kutafuta maeneo sasa. Mwananyamala wamevunja uwanja wa Fisi hola. Sinza ndo wanakamata, Buza kwa Mparange ndo wenyewe.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts